Serikali katika mkakati wa kuhakikisha tunaongeza udhibiti, tutaongeza kivuko kingine. Kwa hiyo Mungu akijalia, kuanzia Alhamisi na kuendelea wiki hii tutakuwa na vivuko vitatu. Vivuko hivi vitafanya kazi, vitaboresha huduma, kwa hiyo kutakuwa hakuna msongamano wa watu. Lakini vivuko hivi vitakuwa vinapuliziwa dawa kila baada ya masaa 4, tunapuliza dawa ndani ya vivuko vyetu ili kudhibiti maambukizi. Kwa hiyo pamoja na zoezi la unawaji mikono litakaloendelea, lakini na vivuko vitakuwa vitatu na tutakuwa tunavisafisha kwa kupulizia dawa kila baada ya masaa 4 kwa kila kivuko. Na serikali imejipanga, tutafunga mashine 4 zile za kupuliza dawa kama mlizoziona, ambao unapita mwili mzima unapuliziwa dawa. Na mashine hizi zitakuwa 4 upande mmoja, 4 upande wa pili wa kivuko. Mchakato unaendelea, zitakapokamilika tutazifunga. Hii yote ni juhudi za serikali kuhakikisha inalinda afya za wananchi wake na kujihakikisha tunajinusuru na janga la corona. Kwa hiyo wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi. Wananchi watoke ndani wakafanye kazi. Serikali inazidi kuchukua hatua. Lakini na upande wa wananchi na nyinyi mchukue hatua kwa kufuata maelekezo haya tunayotoa ya kuvaa barakoa na kuhakikisha mnatakasa mikono na kunawa mikono mara kwa mara. Ninaamini kabisa tukifanya hivyo, kwa mujibu wa wataalamu, jinsi maambukizi yanavyopatikana ya ugonjwa huu wa corona, tutaweza kushinda hii vita. Hii vita lazima ipigane, upande mmoja ni wa serikali, upande mwingine ni wa mwananchi na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo serikali, sisi kama Kigamboni tumejipanga. Na kuna maeneo mengine ya kuelekea daraja la Mwalimu Nyerere yalikuwa mvua zimeharibu barabara. Sasa hivi TANROADS wapo kule wanasawazisha kile kipande ili kupunguza msongamano wa magari kutumia kivuko. Kwa hiyo huku serikali ikifanya juhudi hizi, na wananchi na wao wachukue hatua moja moja na kuhakikisha wanazingatia umbali kutoka mtu mmoja mpaka mwingine. Hasa tunapenda kupiga story. Niwaombe wadada wenzangu, wakaka wenzangu, wa saluni huko, wengine wanaenda kusuka, wengine ndio wanafanya kazi hizo. Ujue unapokaa saluni unanyolewa nywele au unasukwa nywele, kama anayekuhudumia hajavaa barakoa, wewe ujue kabisa akimaliza shughuli ya kukunyoa kama na maambukizi utakuwa umepata, kwa sababu akiongea mate atakudondokea, na wewe kama huna barakoa hauko salama, utapata. Kwa hiyo huduma hizi, na wewe unaenda kupokea huduma, uwe dukani au saluni au gereji au maeneo mengine, hakikisha hiyo huduma ukifika huko muulize anayekupa huduma, barakoa iko wapi, vaa tuweze kufanya huduma vizuri. Kwa hiyo ni jukumu la wananchi, na wananchi wakielewa vizuri na serikali tukiwa tumejizatiti hivi, tutaweza kushinda vita hii. Lakini niwaombe, tumeanza kupata kesi ndani ya wilaya yangu ya Kigamboni na kwenye vyombo vya habari nimeanza kuona tuna wagonjwa wa corona ambao wengine nafikia hatua wanafia nyumbani. Nimeona kwenye vyombo vya habari. Tafsiri yake ni nini? Kwamba zipo familia zinakuwa na wagonjwa hawa na wanaona wana dalili, hawapeleki hospitali. Lakini tumeanza kupata kesi mpya sisi Kigamboni kwamba inaonyesha kuna watu wakipata dalili hizi za ugonjwa wa corona hawataki kwenda kwenye vituo vya serikali, wanaenda kwenye vituo huko binafsi, wanatibiwa, wanarudi nyumbani. Sasa ni watake wenye vituo vya afya binafsi ndani ya wilaya ya Kigamboni, tutakapopata mgonjwa akitupa historia yake, ikithibitika kwamba ana corona, akitupa historia yake ameumwa zaidi ya siku 4, 5, 6 na kuendelea, na akaeleza hospitali zote alizotoka kuhudumiwa za private, tutaanza kuchukua hatua kwenye hospitali hizi.